Sherehe za kuapishwa kwa Rais Kenyatta zilifanyika hapo jana Novemba 28, 2017 katika uwanja wa Kasarani mjini Nairobi na kuhudhuriwa na maelfu ya wananchi na viongozi mbalimbali wa kimataifa wakiwemo baadhi ya marais kutoka nchi za Afrika, ambapo kwa Tanzania Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alimwakilisha Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika salamu hizo za pongezi, Dr. Shein alimweleza Rais Kenyatta kuwa wananchi wa Zanzibar wanaungana na ndugu zao wa Kenya katika kusherehekea ushindi wa kiongozi huyo. Salamu hizo zilieleza kuwa ushindi wa Rais Kenyatta wa asilimia 92.2 ya wananchi waliomchagua katika uchaguzi wa marudio uliofanyika nchini humo unaonyesha wazi kuwa Rais Kenyatta anakubalika kwa wananchi wa nchi hiyo kutokana na juhudi zake za maendeleo kwa nchi yake na nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Aidha, Dr. Shein alimhakikishia Rais Kenyatta kuwa Zanzibar itaendeleza uhusiano na ushirikiano mkubwa uliopo kati yake na Kenya, sambamba na kuimarisha udugu uliopo kati ya wananchi wa nchi hiyo na wananchi wa Zanzibar. Sambamba na hayo, salamu hizo zilieleza kuwa kuchaguliwa kwake Rais Kenyatta kwa mara ya pili ni fursa adhimu aliyopewa na wananchi wa Kenya kwa ajili ya kuendeleza dhamira yake ya kulitafutia maendeleo ya haraka taifa hilo, kuimarisha Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na taasisi mbalimbali za kimataifa. Hivyo Dr. Shein alimtakia uongozi mwema, afya njema kiongozi huyo wa taifa la Kenya pamoja na kuendeleza maendeleo endelevu yaliyopatikana nchini humo. Rais Kenyatta aliyezaliwa Oktoba 26 mwaka 1961 akiwa mtoto wa kwanza wa Rais Mzee Jomo Kenyatta na mkewe Mama Ngina Kenyatta, alichaguliwa tena kuwa rais wa Kenya baada ya kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha kuwania urais kwa asilimia 98.2 ya kura katika uchaguzi wa marudio wa Oktoba 26 mwaka huu. Katika hotuba yake aliyotoa hapo jana mara baada ya kuapishwa, Rais Kenyatta alitangaza kuwa kuanzia sasa raia wa nchi za Afrika Mashariki kwa kutumia vitambulisho vyao vya uraia wa nchi zao wataweza kufanya kazi, kumiliki mali, shamba, kuoa na kuolewa sambamba na kuishi nchini humo. Nikiripoti Mwatima Isa, Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar.